Hapa kumekuwa wote Haaland atakuwa mzee.
Haaland ata ushago.
Nimesema afadhali ukuwe na uishi sana.
Hmm?
We uko sure kama 30 utakuwa
Afadhali ukue vizuri.
Hata public school.
si public
Public inaanzianga class 1, weka huku soma huko kwingine. Nakujanga ku repeat class 1 mpaka
ukiwa class 1.
afu wanafinyanga na hapa.
Kuna wageni wengine wanaweza kuja kwako na
Alafu dikuja watu wanakasirika. Kila mtu anafura. Wanajua hapa si kamera.
Unashindwa.
Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kuna deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani yeah, but wengine tulisoma shule watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Chunga watu wabaya wanaishingi sana.
Sasa muna bana ati una hug wana nini aje?
Oh.
Au will you hug a man?
Sasa tena hiyo topic umeleta wapi?
Hapana, mbona una hug ai?
Kwani mbaya?
Ameag mwanaume.
Ati ana hugingi wanaume.
Why are you gay?
Yeah.
Msikuwe hivyo.
Why are you gay?
Haikuwa ikuja hapa.
Huh?
Tukweni serious. Cheki, si ni watu wakubwa.
Why are you gay?
Si ni watu wakubwa.
Gay wakwangi watoto, unajua hivyo.
Baby yako nange.
Kuna gay watoto.
Na umevaa kofia yellow.
Wapi mwana? Huja sema
Everything is suggestive mzee.
Bana.
Sijakwambia Saimo juzi amenipigia simu.
Saimo huu moja akikwambia nini?
Saa 6 usiku.
Saa 6 na ukashika.
Mbona nikatae kushika? Si huyu alinipigia simu jana? Wewe
Sio unapigiana saa 6 usiku
Ai uongo.
umeshinda
wewe.
Uko na evidence?
umenipigia simu jana mzima.
Evidence iko?
Hadi iko na evidence.
Do you have evidence? Unajua usiongee tu vitu ovyo ovyo.
So, umesahau umeshinda umenipigia simu.
Hebu tuone.
Sikuwahi.
Unaona kuna evidence.
Ai, ati siku hii.
Alafu hiyo ni AI yenye unatoa. Cheki tu.
Hata real phone yenye ulipiga
Toa real phone.
Simon alinipigia simu alafu
Mzee unapoesha nini hapo mzee?
Simon alinipigia simu alafu ananiambia ati ilijipiga kibahati mbaya.
saa 6 ya usiku shwari.
Ilijipiga kibahati mbaya lakini uko fiti?
Inajipiga, so hiyo time imejipiga kibahati mbaya na ukashika, si ndio?
Kibahati.
Imejipiga kibahati mbaya na ukashika, si ndio? Alafu anasema imejipiga kibahati mbaya. Si angesema tu, si angeongea tujue imejipiga
Alafu
Hapo kwa shika bahati mbaya.
kibahati mbaya.
ananiambia good night.
Bana, we are not going to talk about your gay tendencies.
Buda unakaa nyoka.
Let us talk other things.
Yeah, you. Kwanza unajua saa 6 ndio inakuanga mambo mingi.
Unakaa nyoka.
Hebu sasa tuanzishie basi.
Yeah, what's up my people? Welcome to the Take On Podcast. Kama kawaida, I'm your host Muna Muna, a man with one two name.
Yeah.
Na buda umekawia bila kuja hapa.
Next. Acha tufuatane tu hivi.
Ngoja kwanza huu boy atuambie amekuwa wapi. Imekuwa long before kuja hapa.
Nimekuwa kwangu, kuna wengine nakuwa tu kwangu mzee.
Sijakataa umekuwa kwako, kwenyu, sorry, point of correction.
Kwangu mzee, siishi kwetu.
Point of correction.
Siishi kwetu.
Kwako wapi?
Lakini mzazi wangu anataka kuishi kwangu mzee.
Bado sawa.
Wazazi ndio wanataka kuishi kwako.
Sasa nataka kuja kwangu.
Wanashinda kwako kila wakati.
Nakaa kwangu bana.
Umekuwa wapi lakini?
Sasa Munagi kuja na ni wazazi wamekuja anadhani ni wao, wewe ndio uko kwao.
Alafu mimi niko kwao. Kwa hiyo wao ndio kwa kwangu, si ndio?
Kumbe wao ndio wako kwako.
Yes. How are you guys bana? It's been long. I'm not happy to be here anyway, nimefosiwa. Either way, vibes ni ile ile, si ndio ama namna gani?
Yeah. Chonde.
Unaitwa Mike.
Hatukuwa tunataka kujua jina lako.
Test the mic. Ongea.
Tumia mic, tumia mic, tumia mic.
Yeah, test that mic.
Okay, so saseni guys, ni Jackie Pendo and niko happy kukuwa hapa today.
If she is happy to be here, how come so yuko happy to be here? Huyu na yeye ndo mwanaume anatupima, si ndio?
Achana.
Si mnanitumia?
By the way, tunatumia mic.
Umetumika vibaya.
Si mnatumia Mike?
Umetumika vibaya.
So yeah, and I'm Arjun Michael.
Hakuna pia ni Mike unanionyesha hapa hivi mda. Huyo unaitwa Katuja Arjun. Kumbe pia ni Mike. Ah, alafu unaniongelea hapa. Wanakwenda.
Tunakuingilia sana na hatuji.
Wewe ni victim. Wewe ni victim. Unataka kuplay kama
Yes. So yeah, pia mimi ni hiyo tu jina natumika huko.
Kisha utajafika 70. Hakuna unajisikia Mike ati Mike mzee, ati mzee Mike.
Sasa sijaisikia ati Mike amefika
Unajisikia wapi Mike mzee?
unless ni mzungu.
Kuna zile jina
Oh, Kevo. Manu.
Ati mzee Manu.
Ati mzee Manu. Ataenda kwa mzee Manu akupatie nini maziwa wanafaa kukamua.
Hakuna mtu kama hizo. Hakuna. Kuna watu kama mzee Alan, nao ndio hao ndio uzeeka.
Ala nuzeeka.
Nowadays alizeeka as you can see.
Hakuna kama mzee Mike. Hata mimi sijaisikia.
Ati Paulo na ni mzee.
Wewe si wacha ati Titus akiwa
Ati Brian na ni mzee.
Ati Brian hakuna.
Ati Julius.
Watu wazee ni kama Abednego, Alan, Bathsheba, Mama Sara, hao ni watu wazee wazee.
Justus.
Leo tunaongelea nini? Leo tumesahau.
By the way, hata madem kuna wale sijaisikia ati ni mzee na anaitwa jina fulani.
Hakuna.
Watu kwanza Wakikuyu tu ndo nasikianga wamezeeka wakaitwa jina fulani. Sijui Shiro, sijui Shiko. Lakini hawa sijui ati Masi, sijui Michelle.
Ati Michelle.
Hawa watu wanaendanga wapi?
Michelle mzee wapi? Michelle huko vya dhati.
Sijui Brian. Yeah, watu sijaiona. Watu ndio watu wa nduthi wanagonga
Ushaisikia msee amezeeka
Michelle ni
nduthi.
anaitwa, ushaisikia msee amezeeka anaitwa Karen?
washerati, lakini hakuna.
Sijaisikia.
Unajua kata ni warembo. Lakini watu warembo wakaangi sana.
Akifika time yake ya kuzeeka anakufa. Yaani afai azeeke akuwe moja.
Lakini ushaisikia msichana anaitwa Magdalene?
Au uzeeka mzee.
Au uzeeka.
Acha nikwambie.
Magdalene wanazeeka.
Acha nikwambie. As long as kuna jina mzuri huwezi ishi forever.
Huwezi.
Na jina mbaya ni unajua jina huenda na sura. So kama unazeeka, kama kuna mtu amezeeka sura yake ilikuwa mbaya.
So wale wenye wana sura mbaya wanajua jina yako.
So wewe angalia tu sura yako jue. Angalia tu sura yako jue kama utazeeka.
Ina afadhali kuna sura mbaya na uishi sana.
Uzee pia upendi ujinga. Huwezi hakuna slay mzee.
Ati?
Hakuna.
Huwezi hakuna slay mzee.
I think hao ndo wasee wenye hujitetea sana kwa watu.
Ushasikia mzee Rodney? Ushasikia? Hakuna mzee Rodney. Unajua nakumbuka Rodney kwa unasikia mtu wa mzee Rodney.
Sijaisikia mzee Rodney ati enda kwa mzee.
Rodney mzee wewe usongi mbali.
Saidie tu chumvi nitamrudishia kesho asubuhi.
Kuna. Kwa si wote hapa kwa si wote ndo atakuwa mzee.
Sijaisikia. Alan hata ushago.
Nimesema afadhali ukuwe na uishi sana.
Afadhali ukue vizuri.
Siko sure kama 30 utakuwa, but ni sawa.
Mimi kuna possibility.
That kuna possibility.
Mimi kuna possibility sitakuwa 30 sawa.
But the funny thing
At least sitalaani watu.
me
Lakini
na ushaanza kutulaani. Ushaipata na ubaya kwambie.
acha na life yangu peke yangu.
Ushaipata na ubaya kwambie ndakulaani.
Sema mapema mapema kabla niende.
Anakanga ni kama mzee.
Sema mapema.
Anaweza kulaani.
Unajua tu wewe ni mzee, so acha utumie hiyo uzee saa hii juu kuna ile nini yenye jue ni mtu like wewe unakaa vizuri hautafika ile.
Utafika time laani sahi.
So walaani saa hii. Huyu anaweza akachukua nini, anaweza akachukua time juu anaweza kulaani at 70 80.
Tumia. Wewe kaka, wewe una na uteme watu mate kwa kifua. Ayo tuendelee.
Ushaijua wazazi chopi wanajisifungi na grade zao. Like utapata mzazi chopi anaambia mtoi wake, imagine nyinyi mko mnachapwa.
Yeah.
Sisi timu yetu tungepata math below hapo B tungekuwa tunanyorosha. Lakini mzazi danda anajisifungi na watu wengine.
Unajua sasa wanakuwa maskini.
Unasikianga huyu mathematics alikuwa anaikanyaga.
Ama wasichana waliniharibu.
Wasichana waliniharibu.
Wasichana kama si wasichana.
Alafu Kiingereza hata huyu baba Alan alikuwa tu anakuja kuniomba Kiingereza yangu.
Wasichana naona.
Mimi nilikuwa napita hiyo
Ati mimi na number 1 same desk.
hivi hivi.
Lakini wasichana.
Wasichana waliniona tu akajua tu huyu. Ai, shetani akanionea tu 18. Ndio maana niko na mamako.
Nikawe mwenye
Hawakubalingi. Unasikianga mzazi anasema ukifail, una time umefail, hiyo ni baba wa nyumba.
Exactly.
Time mtoto wake amefail amekuja na E kwa nyumba, unasikianga mjinga kama mama yako.
Exactly.
Hiyo wana pointing blames, mjinga kama mama yako.
hakuna venye utakuwa mjinga kama babako.
Unajua wazee wadanganyangi.
Mzazi danganya kwa sababu
Wanasema kama mzee amekaa kijana atasimama hezi ona.
Hawadanganyangi. Wewe ongea ukweli.
kweli basi ni mjinga kama mamako. Unajua mzee ndiye anajua yenyewe huyu mama niliona tu ni mjinga but ni sawa tu. So anajua tu.
Mzee anajua kitu aliangalia ndio aoe.
Anajua ndio aoe.
Lakini sasa wewe ukiangalia Muna anakaa mwerevu.
Unaweza
Unaona hata nikiwa mjinga.
That's a good question.
Hatujibu, si ndio?
But mimi ni chopa.
Hatutaki kujibu.
Hebu ambie venye wasichana walikufanya shule.
Mimi ni chopa.
Huyo alikuwa anatuambia alikuwa anacheza chalongo akiwa ulikuwa nini? Sijui Baby class.
Baby class.
Baby class.
Sasa ali break nini akiwa baby class.
Oh, mlipitia baby class. Shule yenu public school inakuwa na baby class.
Inaanziaga class 1.
Ndio public school.
Public inaanzianga class 1. Weka huku soma huko kwingine. Nakujanga ku repeat class 1 mpaka
Ukiwa class 1.
Mwili ni kubwa kushinda watoto wengine. Sasa mzee anakupeleka private utaibika, anakupeleka public. Kwenye public kuna watu
Unajua public unapatanga mtoto class 1. Na sasa yuko 3 years. Lakini public school zilikosea wapi by the way?
Makosa sana. Public yes, iko- Public.
Pia wazazi walikuwa na kasoro fulani. Ati mtoto ameshika bag au ni mwerevu. Waende class 1 direct.
Unajua miaka zenyu, oh, miaka zetu.
Miaka zetu si za hawa.
Miaka zenyu, Kuna public school kuna mbo ushike hivi ndio ujue kama umekuwa mkubwa.
Kama umegrow. Kama mkono ifiki hapa, bado.
Rudi home. Rudi home. Juu unajua sasa public school hakuna, tunasema bado hakuna pre-unit.
Ai,
Huko nursery na baby Unaanzia class 1.
Mnaanzia tu class 1.
So ndio unge class 1 lazima ujishike hivi.
Na hiyo PP1 iko na PP1 na PP2. So pre-unit iko na 1 na 2.
Na
So hiyo ni kumaanisha 4 years unafaa kukua kwanza.
Unajua nikajulizanga mbona public school watu ni wakubwa wana mwili bigi. Unapata mtu wa class 4. Mzee amevaa short, mguu ni refu na kuna manywele huku. Na imefika huku na kakaa baika. No. Na ako class 4. Kumbe mzee pass ni before mzee uko 10 years.
Hiyo nayo ukuwa umepata 0 0 hakuna shida. We mkono inafika huku. Hiyo ndo ilikuwa exam.
Mkono ikifika uko 10 years mzee unaingia class 1.
Bana.
Kuna mtu wa private aliingia class 1 akiwa sijui 5 years ama 6 ama the so na difference ya public ndio maana public school tangu watu rudi.
Enyewe public school walikosea.
So mbona kusomea huko kupita baby class ndio?
Huyo alianzia class. Alianzia class 1.
Ni swali umeulizwa. Ulipitia baby class ama ulianzia class 1?
Lazima ningepitia.
Ulianzia wapi?
Wazazi wangu walikuwa
Wewe ulisomea Daniel Komboni wewe.
Komboni nilienda. Komboni nilienda. Usiko hivyo, usiko hivyo.
Hadi Daniel Komondi.
Unasema ni Komondi, ni Komboni.
Unafanya na kwa emotion.
Sawa. Utaniua.
Utafanya mnalie.
Shule ni shule basi. Wakati maliza shule.
Daniel Omondi.
Lakini ghetto maisha ni ngumu. Bora umesoma.
Bora umetoka na certificate.
Bora ulipitia shule.
Si bora uko na certificate. Kuna mwenye amesoma na hana hiyo certificate.
Ni bora tu umesoma.
Bora uliingia shule.
Watu ukienda
Watu walikuona ukienda shule.
Oje na shule zingine unapata mwalimu anaambia mtoto, unajua nimefundisha babako.
Nasema I've never seen a dandal in 25 years. Kwa buda yako ndio alikuwa hapo 25 years, the last danda. Sasa hapo umekuja.
Ati usipo
Shule umekuja ku replace.
Ati I've never seen a danda like you for 25 years. Kwa buda yako anaongelelewa. Shule
Usipochunga. Ati usipochunga utaenda kama babako ya.
Ukienda lunch unapitia
Alikataa kufanya exam ya mwisho.
Ukienda lunch unapitia fence.
Na ni lunch time. Bana upitie gate. Fence ndio iko karibu sana.
Unaenda na fence.
Wewe nimesoma na watu kama hao.
School bus.
Lunch ni lunch lakini anapitia fence. Yaani amezoea kuruka fence mpaka saa ya lunch.
Unaona inakaa comedy hapa. Yaani kila unajua public school kila kitu uko about lunch. Uko class unafikiria lunch. Uko unafukuzwa.
Lunch inaanza saa 5.
Unafukuzwa
Kijiko.
Hiyo time ndo nakumbukanga. Wait, masani yangu iko wapi?
Unaanza kutafuta kwa nini kumbe
Exactly.
Unaingia hadi juu ya ceiling.
imeingia katikati ya vitabu. Kitu hivi kitabu wekelea hapa sahani inatoka inaanguka. Angalia angalia.
Na kijiko. Imagine paka unafukuzwa school fees ya 200. Uko home. Unafikiria unakuja shule lunch, unarudi home.
Unarudi kukula lunch.
Unarudi home. Jua makuna lunch. Unarudi. Unatreat shule ka dining table.
Ai, kwani shule zote zilikuwa the same?
Na hiyo lunch ukikujia. Hiyo lunch ukikujia. Una make sure umebeba na paper bag hadi juu bado mnaenda kupiga sapa.
Jia sapa.
In fact,
Kwa sababu hakuna sapa home.
ikifika saa 5. Ikifika saa 5 mama anakuambia vaa uniform. Enda shule. Kuna lunch mzee. Eh?
Ati mama si nilikuwa nimefukuzwa. Umefukuzwa nini?
Vaa
Rudi huko.
Umefukuzwa nini?
uniform enda shule.
Saa 7 ndio anakuambia uvae uende kwa sababu
Mwambie nakuja. Mwambie nakufuata nyuma.
Bas.
saa 6 watu wako nje, so hakuna mtu atakuuliza.
Si ndio?
Enda ukishawekea chakula ukuje.
Si unapitia fence.
Hujaitoka home alafu mzazi anakuambia paper bag ya nini? Ya chakula.
Beba paper. Umeacha paper bag anakupiga hadi kofi mzee.
Unadhani utakula nini sapa we?
Ndio maana ndio unaona wanaosoma public school huko maslahi wakubwa sana because walianza kulisha familia wakiwa baby class.
Sana.
Oh, wakiwa class 1.
Akiwa baby
Unaona baby class.
kwa sababu hiyo ndio time utaenda na chupa ya uji. Uende na paper bag.
Shule yenu mlikuwa mnapewa uji?
Uji saa 4 kulikuwa na uji.
Ai, kwani wewe umesoma shule gani?
Kwani hakukuwa na uji shule yenu?
Ilikuwa public.
Yenu ni common.
Public school kuna uji. Kwani
Silikuwa na uji kwa ya
Ah.
komboni hiyo ndani ilikuwa ni
yellow.
Kwa mbona hatukuwa ipewa uji?
haikuwa na uji. Kwani mlikuwa na corruption hadi kwa public school? Yaani hawahurumi hadi kidogo.
Na ni time ya Ruto na ya Uhuru.
Hadi
Kumbuni walikuwa wanapewa Toms. Hizo rubber fulani za black zilikuwa na
Ati walikuwa wanapea ati alafu wako na ujinga, wanapea, wanakwambia hizi tunapea watu wenye wanakaa wanateseka.
Oh! Oh.
Si wote tunateseka ndugu yangu.
So kama uniform yako ni mpya uteseki.
uniform imeraruka hapa, iko na
Unavaa viatu, umevaa viatu uteseki.
wanaangalia ile uniform imeraruka hapa makalio hapa.
Alafu imepigwa kiraka.
Bas.
Ah, huyu anateseka huyu.
Imefixiwa.
Wewe kujia viatu wewe.
Hadi ukiwa huko nyuma wanaoneanga tu huko. Ule hata hajanyolewa kuja wewe unateseka.
Inform
Na hiyo kiatu napatiwa ile kubwa yenye mzazi anavaa.
itasonga
Mtakuwa mnashare na mzazi.
Sikuelewa, mbona? Kwani mlikuwa mnapea wazazi ama ni sisi ndio mnapea viatu?
wana understand situation ya family. Unajua
Wana understand situation, wanakupatia kiatu yenye pia baba anaweza vaa akienda mahali.
Unajua weekend inasaidia kila mtu.
Weekend ni ya kila mtu.
Kiatu inasaidia kila mtu weekend.
Na hiyo kiatu hata nikaa ilikuwa
Hata
Unajua
inaenda kwa mzazi kwa sababu hiyo kiatu ulikuwa tena unakuja kesho yake hauna.
hauna
Kwa mguu tu.
mlima kuuliza kiatu iko wapi ati ilipotea. Kumbe mzazi ameflex nayo job. Mzee
Ameenda na amevalia material.
public school ni noma mzee.
Lakini public, ai, kama mtu amesomea public sana tuna huyo mtu kabisa.
Ai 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 ai. Kabisa. Vitu jamaa amepitia.
Huyo mtu vitu amepitia si za mchezo. Huyo already amepitia lifetime experience.
Wasikwe ya ushago. Unajua ya ushago.
Kwanza ay, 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 ay.
Umebeba bag ile ya inaitwaje gunia. Imebeba vitabu. Aya, umebeba maji 10 liters. Umebeba kuni.
Ai, unanikumbusha mbali.
Shule ni kilometers away.
Bana.
Kwani ni kuchapala ama ni kufanya nini?
Kuni ni za kupika lunch yenu.
Za kupika ya mwalimu awe kwangi yenyu ya mwalimu. Lunch unarudi.
Inakuanga
Narudi shule.
by the way, lunch mlikuwa mnatoka mnarudi.
Mnarudi home.
Na bado asubuhi mtakuja na maji ya kunini ilikuwa sijui maji ya kuosha ama ya kufanya.
Sijui ilikuwa maji ya nini, ilikuwa 10 liters.
Kwa sababu
Mnabebea walimu kuni ya kupika.
yeah, mi nilibeba, by the way. Nilibeba kuni. Nilibeba na kwanza kama ubebi mpaka unafukuzwa. Uende utafute.
Uende kuni.
Yeah. Na inafaa kuni 3 ama 4. Hiyo nini hiyo inakuanga so hizo kuni zenye ni mgomba moja hivi imepasuliwa mara 4.
Wamepasua.
Ubebe 3 ama 4.
Kwani wote mlisomea Western?
Ai, si mimi nilisomea nini class 5 mpaka nini si nimesomea Western mpaka class 7.
Yeah, mimi ni Nyanza. I mean, 7 na 8 pekee. Niliona we.
Mimi sasa kusomea huko.
Mnafanya kana kwa privileged hapa mzee.
Wewe ndio sasa tajiri.
Kando cool kid hapa. Na mimi nirudi ndio kwa cool kid. Sasa public na niulize hii public school.
We.
Okay, mimi naongea juu nilikuwa nasikianga story eh. Nasikia mlikuwa mnajia class ndio? So mlikuwa mnasomaje, like how does the teacher mark the books for all those?
Alikuwa anakuja tu hapo tu kwa class, ameshafundisha, amewapatia kazi, si ndio? Sasa si mnaanza kufanya ile kazi. Anakuja kwa mmoja mmoja akimaki ya jana ama yenye alikuwa amewaachia.
Sasa sisi yetu ilikuwa mna exchange books.
Moja moja hivyo.
Ah, by the way, pia hiyo tumepitia.
Mna exchange books, then yeye anapatia na answers kwa board.
Nyi mna mark.
Alafu nyinyi mnatika, alafu unasikia nani amepata chini ya 30, inua mkono, haya. Sema jina ya kitabu, kiboko.
Ai, ai, ai.
Hivyo hivyo mpaka iteremke.
By the way, hadi ilikuanga ufai exchange na mwenye ako hapa. Unafaa upee kama mwenye ako pale mbele.
Waule?
By the way, pia hiyo tulikuwa na walimu pia wako hiyo design.
Oh.
Yeah.
Ah. Ndio maana watu wengi wa public ndo walimu siku hizi.
Exactly. Huwezi pata mtu amesoma
Unajua
Umeanza kuni attack sasa.
private ni nini? Aya, wewe ni mwalimu.
Oh. Oh, ni mwalimu.
Aya, wewe ni mwalimu.
Oh, ulisomea public.
Uko shule gani? Unafundisha shule gani?
Nafunza certain school najiita Lamba Glory, iko Obama.
Hiyo ni
Hiyo ni private.
Yeah, it's a private but music.
unafundisha subject gani? Ish.
That's a classic way of saying you're a teacher.
Okay.
Sasa, wale ni wale walimu wa cool kids.
Hata ufai useme wewe ni mwalimu.
Au uko sawa. You should be proud.
Hata afai aseme yeye ni mwalimu.
Ingekuwa Daniel Komboni.
Yeye ni instructor. Yeye ni instructor.
Tunaitwa facilitators sai.
This
CBC inaita facilitators.
Oh, it's not teachers.
Yeah, not teachers.
Fana kaka mzee bana.
It's facilitators.
Hata mimi sikuwa najua hiyo.
Si tuliacha tukiwa walimu.
Unajua sisi watu, hii ni mwalimu.
Na mnahitaji prefect, bado mta president na sijui senator.
Yeah, ni hizo class reps.
Si tuliitanga tu prefect na nini na nini, head boy na head girl. Assistant head boy, assistant head girl, alafu na prefect.
Oh, sisi tulikuwa na president. Sisi tulikuwa na president.
Saini president, saini
Asi tujai kuwa na president.
Hadi tulikuwa na senator mzee.
president.
Hadi senator.
Serious. Like kulikuwa na senators, president na kulikuwa na deputy president.
Alafu sisi ilikuwa time yenyewe mnaweza pigwa na mwana nini, prefect.
Na ma ministers.
Kwani nyinyi mlikuwa so ghetto mzee.
Mlikuwa mnapigwa na prefect?
Hadi prefect anakupiga.
Prefect.
Western. Sasa mtu anatoshana, mtu ni mbigi.
Prefect anakupiga?
Yeah.
Mtu anatoshana kama mtu
Wewe si ungejaribu kunipiga?
Unafanya mna paka na kakul kid, hebu tuendelee.
unaona Muna, unaona wewe sasa.
Huyo alikuwa prefect yangu na hakuwa ijaribu kunigonga.
Unaona wewe Muna.
Prime mama seko.
Seko.
Oh.
Ah, mmesoma na Muna.
Yeah.
Ah, kumbe hapa kumbe nini?
Nilikuwa kijana mzuri.
Wewe ni classmate.
Kumbe ni family.
But nilikuwa kijana mzuri wallahi.
Like waje wana kaivi na mwalimu wa shule.
Ah, amesema uongo.
Tena Kiswahili speaker hata nimesomea.
Amesema uongo.
Uongo.
Sasa hata saa zingine mtu anafichanga vitu zingine.
Mbona?
Kama anasumbua hapa na huko. We can picture it. By the way, unaona nini?
Eh.
Sasa msee anatoshana kaa calligraph. Alafu wewe unatoshana kaa udem hivi. Utafanya nini?
Na ndio preform mzee.
Na ndio prefect.
Akiwa on duty.
Alafu hizo time ulikuwa nini, prefect alikuwa anapatia prefect kulingana na vile anakaa.
Anakaa.
Sasa kama mimi nilikuwa nimepata mimi nilipatiwa entertainment, DH
Oh.
Kwani mnapewa mingi aje?
na environmental, kwa sababu I was clean, I was from Nairobi and I was nini, nilikuwa najua nini, nilikuwa najua story kukula sana.
Oh. Oh.
So
Oh. Okay. So
yeah, so nilikuwa nimepatiwanga DH, nini,
eh.
Kulikuwa hadi na prefect environment.
environmental. Yes.
Kwani hizo ni shule gani?
Kwani mjai kuwa na, kwani mko na, kwani hiyo ama ni mwalimu?
Kwani nyinyi mlikuwa na ama mlikuwa chafu sana hadi hakuna haja.
Ama ni mali shule yenu iko.
Sisi sasa shule
But hamkuwa na environment prefect?
Sasa nyinyi mlikuwa na environment prefect?
ona shule
Tulikuwa nayo. Ona, every school has an every school.
Kwa ghorofa mnafanyia nini environment prefect?
sasa sisi haikuwa hivyo.
Unajua sisi
Sisi kiwanja, mko na kiwanja kutoka, unaona pale kwa kona, kiwanja imetoka hapo mpaka kwa iko na ingine hii ya kwenda tao hivyo.
Oh.
Hiyo yote ni kiwanja yenu. Alafu shule sasa ni kama hii nini, hii building. So hiyo yote already watu kuna kantini huko watu wamenunua, wametupa tupa mamandizi manini huko.
So wewe kazi yako ilikuwa?
So sasa si mnaokota. Sasa mimi sikuambia muokote. Hiyo ndo kazi yangu, hiyo ndo kazi yangu.
Oh.
Kuliko mwalimu kushinda akiwaambia fanya hii, fanya hii, na ako na kazi zingine huko za kumark vitabu zenu.
Akona nyi watoto wajinga sasa wacha wawasaidie.
Sasa akaona sasa kuweka mtu kama mimi it's better kwa sababu I was clean by then.
Juu kazi ya prefect ilikuwa gani? Utiaji.
Ah, kuna wengine mimi sikuwa mtiaji.
ongelea prefect hauna public school.
Eh?
Sisi prefect.
Secondary nimesomea private please.
Unajua kuna private type mbili.
Awachia.
Kuna private ya ploti.
Plot. Plot. Mse aliniambianga mpaka unakumbuka ukiniambia ati mlikuwa mpaka mnafungiwa nyumba. Nini?
Shule.
Darasa. Wanafungiwa na landlord darasa.
Shule hadi kwa yenyu.
Wallahi. Budali ni alisema, unakumbuka?
Nyinyi mlikuwa mmerent shule. Mlikuwa mmerent shule nyinyi wazee.
Enda uangalie podcast. Ilikuwa podcast ya ilikuwa 50. Ilikuwa 50 something. Enda uangalie podcast za 50s. Uone. Huyu jamaa walikuwa wanafungiwa mpaka nini? Walikuwa wanafungiwa mpaka rent. Ati shule haijalipa rent.
Hapo umechoma.
Mlikuwa mna rent shule.
Hapo umechoma.
Bana. Alafu sasa huyu shule iko hapa na nyumba yao tena iko hapo.
How bad was Ndani ya shule.
Sasa ni rentals.
So mnapitana na wamama wakienda bafu, mkienda daro.
But kuna mama fulani alikuwa amenipenda wallahi.
Sikia, sikia.
Aya, acha.
Mungu mmoja.
Kwa hivyo mambo ya mmoja anza sahi. Ama unamaanisha mambo mgani?
Kwani mimi ni Manu?
Eh?
Wewe, I'm trying to understand your school. Mlikuwa mnafungiwa rent.
Yeah.
Ah, mnafungiwa shule timu.
Yeah, walifungiwangwa rent, ati wajalipa rent.
Hiyo tujaifungiwa. Ai, unadanganya.
Tuambia kuna darasa ilifungwa ikiwa wamelipiwa rent.
Ai, unachocha Arjun.
Na ujazuri unapata ati form 2 A, form 2B imefungwa.
Kwanza ilikuwa yao.
Ati hakuna.
Ati form 2B imefungiwa.
Ati imefungwa, hawajalipa fees.
Form 2B imefungiwa. So form 2B mtaenda kwa form 2C.
Mtaenda mchanganyike na form C. Walimu tu ndio tutawati.
Si kwa sababu
Ati kifungu imepotea. Ati kama walimu wako lipa rent.
Kumbe ni kufungwa imefungwa, hawajalipa rent. Maji inakatwa.
Ama unaweza amka asubuhi upate mtu ameingia kwa classroom anaishi huko.
Cho.
Mkulipa rent.
Alikuwa anaishi huko.
Ishakuwa rental, ishakuwa.
Bedha nishailala shule.
Eh, pia mimi but mimi nilala shule.
Si unaona?
Mimi nishai.
Nikiwa primary.
By the hata mimi, aya, hata mimi primary.
Nilala kwa I slept in school I think for almost a whole term kwa ofisi.
Yeah.
Yeah, kwa ofisi.
Mbona whole term kwa nini ulikuwa umefukuzwa na mzae?
No, nilikuwa sasa mimi nilikuwa nimegrow na mzee, nilikuwa na mimi na mzee peke yake. So my mzee sometimes alikuwa busy. So nilikuwa nakula peke yangu na mimi ni mtoi, naogopa. Nilaweza kulala kwa ofisi ya shule, lakini ilikuwa cozy.
At least kuna watchman.
Kuna gate man, lakini ilikuwa cozy pia, kulikuwa na kiti fiti. So sleeping kwa couch.
Sasa mimi actually nililala.
Alafu kojole kiti.
Mi kitu yenye mi nilishaikojolea kudanganya.
We, siko na kojoa.
Unajua ili happen aje? Unajua ili happen kwa tunatumia desk, like desk ndo zilikuwa kukuwa na hizi zenye zinatumika sasa hivi. Tulikuwa tunatumia ile desk.
Oh.
Sasa ni ile design nimelala na hiyo time nilikuwa class 4.
Desk ya kufinya.
Sasa nilikuwa sasa kwanza kunanga usingizi tamu kama hiyo ya desk. So nimelala, watu wameenda games, wamemaliza, wamerudi, wameenda.
Oh.
Sasa kuna ile parade, ile inaitangwa parade ya jioni mkienda. So watu wameenda parade, afu mimi nimelala kwa class bado. Unajua nilijisikia saa ngapi? Around saa 6, saa 7 ikielekea.
Usiku. Wasi walikuwa chapo wakaenda.
Wasee washaenda. Alafu hiyo shule ilikuwanga watchman tu kwenye amekaa. In fact hata alikuwa anakuja pia anaingia darasa fulani analala tu.
Yo.
Yaani ashughuliki.
Yo, yo.
Then nimelala hivyo. Nimelala hiyo design. Alafu ni saa inaelekea saa 7, alafu huko ni Western. Unajua tu ukitembea tu hiyo njia tu unatoka kutoka kama hapa mpaka Kimathi Estate huko. Ndio mtaa kwako kwenye una stay.
Yo, yo. Nani unapiga lesa?
Na tulikuwa tunapiga kalesa. Sa imagine utembee usiku, hiyo nini hiyo time.
Wow. Na kuna wachawi.
Na msee ndethe ametoka teke amekupita.
Lakini wacha tuongelele hao manaitra. Night
We, hatuwezi kuongelea mimi sijui story ya night runners by the way.
kuna wacha niulize
Mimi sija encounter.
Hujui.
Sasa nitajuaje mimi
Kwanza si tushaifungulia mwingine akienda tu kufanya hivi akaanguka ndani
nauliza tu.
ya shule ama ya nyumba?
Kuna
ya nyumba. Kwanza walikuwa wanapenda nyumba sana, anakuja kwa compound.
huyo alikuwa internship.
Anakuja ndani ya compound kwa nini hadi anaruka fence. Sasa unajua sisi tulikuwa na fence yenye tulikuwa tumeweka fence fulani, tumepanda nini maua, alafu ndani tumeweka ile mesh wire. So tumeweka alafu gate. Alafu jamaa ameruka ndani ya gate.
Huyo I think huyo alikuwa internship.
Ameruka alafu
Huyo hakuna
anakuja anaanza kusugua. Sasa ni kitu alikuwa amezoea, alafu amejipaka sijui ni jivu mwili mzima. Anaanza kusugulia hapo kwa mlango. So si tukajua, tukakaa rada, si anakuja tukajuanga anakujanga saa 8. So hii saa 8 anajua tumeni sasa ikabidi
lazima akuje tu saa 8.
Ajua keep time.
tungoje.
Ajua keep time.
Ya, na hiyo time haiwezi pita. Hata mshike leo. Tena atakuja tena kesho hiyo saa 8. Anajua ku keep time sana. Hadi sijui hao wasee walikuwa na keep aje time. By the saa 8 kamili unasikia tu nini imetingika. Hiyo nini gate imetingika, unajua tu ndio huyo ameruka.
Mabati.
Anakuja. Sasa unasikia tu ni kama tu miguu zinakanyaga kanyaga somehow. Anakuja hivi tu na saa hiyo si tujafunga mlango. So tunangoja akuje asugulie, analalianga hivi kwa mlango. Anasugua. So sijui wanasemanga sijui ni one way of kujibamba ama sijui. Anasugulia hapo.
Kukuwa night runner ni kujibamba.
So kwenda kufanya hivyo tukafungua akaanguka ndani. Viboko alikula. Tulikuwa tunasikia nduru, lakini ni ile nduru si ile ya wai, ni ile nduru ya atoi sauti.
Sijulikani.
Kwani how bad is it?
Nasikia hata wakiendanga kukimbia ni aidha umewacha mtu mmoja wako amekanyaga meko so that usishikwe. Akitoa hivi mguu unashikwa.
Unashikwa. So huyo ni kama vile alitoa mguu.
Na mjua unajuaje story ama
Nilizisikia kuna documentary fulani.
hata kujaji?
Hata kujaji. Hata kujaji. Tunaelewa Western tunaelewa.
Okay, tutakujaji lakini hatakuambia.
Mimi mwenyewe siwezi kimbia hadi nyumbani jua.
Maybe usiku unaweza.
Hakuna nini kadamu kwa family.
Maybe usiku unaweza.
Hakuna kadamu kwa family.
Maybe usiku inakujanga.
Kwetu
Maybe.
By the way, usiku inakujanga automatically by the way.
tumeokoka. Kwetu tumeokoka.
Wanasemanga hivi, wanasemanga inakujanga tu automatically.
Unajua mimi nimeenda ocha, nimekaa, okay, see, the most nimekaa ocha ni maybe a week.
Anajipata. Ai.
So sijai experience such things.
Mimi sasa nimesoma kuanzia class 5 mpaka class 7 huko. So unapiga hiyo ni miaka ngapi? Miaka 3.
Juu kwetu pia ni western. Na mimi sijaona vitu kama hizo. Nasikianga hizo mastori.
Unasikianga tu. Sasa ujai kaa ndio uencounter sasa ujue. Kwa sababu hadi nini, hadi ushaishikiwa panga na nini na sungura.
Wewe patia jamaa maziwa. Kweli ama zimeshika?
Ukweli. Sungura.
Sasa unataka kutupanga tu mbele ya kamera. Unataka kutupanga tu.
Hii naweza kuambia uulize msee Mluya mwenye amekaa ocha muda mrefu. Sana sana watu wa Nangili.
Hiyo ni kaunti gani?
Hiyo na ni Western, ukienda Kitale, unapita Nangili uende Matunda.
Oh. Oh.
Hiyo area ya Nangili kuanzia Soi mpaka Matunda.
Aha.
Hiyo area yote mawe tatu, sijui kama ushaisikia mahali inaitwa mawe tatu.
Nasikianga.
Hizo area zote uliza someone mwenye amekaa hiyo. Inakuanga imeencountiwa na like everyone mwenye ameishi hizo place amepitia hiyo.
Sungura imeshika panga.
Amekutana na sungura inamkimbisha mbaya sana. Kwanza ikishafika saa 3:30 uko nje.
Unataka kustua watu. We.
Kulikuwa na mse alikuwa, unajua sasa Nangili ni town. So tulikuwa tunatoka Nangili, tunakuja unatoka kama kutoka hapa mpaka hadi town karibu. Unatoka kama kutoka hapa hadi Chiromo. So mmeenda tuseme kuwatch movie, hiyo time hakukuwa na TV sana. So mmeenda kuwatch movie, kulikuwa na msee wa video anawatchisha movie. So huyo jamaa anaishi Nangili. Si unajua sasa Nangili ni town. Anaishi hapo. So nyinyi anawawatchisha movie mpaka karibu around saa 4. So ukiwa ndani ya movie hauoni nje kuna kaaje. So we utarealize haya kumbe ni saa 4, anawaambia tunataka kufunga. Sa nyi mkitoka sasa mko na kale karendi kenye lazima mngojeane. Maybe huyo alienda kuwatch kwa movie fulani different. Wewe maybe hizi ndio movie zilikubamba ukaamua. So lazima mngojeane. Makosa ni ukute wale kumbe walienda around saa 2 ama saa 1.
Ai, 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 ai.
Ukabaki pe. So mimi situation ilininingi, nilijiambia kwa akili jua wase wajatokea na nimeenda kuwaulizia kwa hizo movie nimeambiwa washaenda, ni kumaanisha inafaa niende peke yangu.
Ai.
Na saa hiyo bodaboda zilikuwa bike, like bike si nduthi, baiskeli.
Baiskeli hizi.
Baiskeli ndio bodaboda.
Oh.
So hii jina bodaboda hizi zingine za nduthi ni watu tu wanajiekelea. Boda inakuanga ya nini? Ya bike, baiskeli. So hauna mbao ya kulipa hiyo boda. So imagine kutoka hapo mpaka sasa hapo Chiromo na bike, hiyo bodaboda ni 20 bob.
Hey.
So imagine utembee kutoka saa 4 utafika kwa nyumba saa ngapi?
Saa 6 7 ikielekea 7.
Okay, exactly, unless ukimbie. But hiyo time nilikuwa nakimbia kwa sababu hadi nilikuwa nakimbia kutoka nyumbani mpaka shule within 10 minutes. Na shule iko kama kutoka hapa mpaka na huko Kimathi na huko ukipita hiyo njia ya Kimathi na huko. Na nakimbia in 10 minutes nimefika.
Hey. Kwani
So tulikuwa tunakimbia hiyo time siku. So mbio ilikuwa. So mimi nimepiga hesabu, nilikimbia nakutana na maboda tu lift. Hakuna mtu anakupatia. So mwenye alinipatia lift alikuwa neighbor. Alinipatia lift lakini sasa alikuwa anaenda kuingilia Sokomoko. So hapo Sokomoko tena sasa nisimame. Sasa Sokomoko ni kama kutoka hapa mpaka Uhuru, hapo Uhuru complex. Acha hata junction complex sasa.
hapo
So nitoke hapo nini hapo hapa niende sasa. Alafu sasa kuna kona inaingia sasa ndio uende kwenu. So kwa hiyo kona, my friend, hapo ndo sasa maneno ilitokea.
tena sungura.
Nakutana kwanza nilikuwa naambiwa hizo story, naona hii ni jaba. Juu sasa mimi nimetoka Nairobi, alafu mtu anakuambia kitu kama hiyo, unamuuliza, "Hey, wewe uko serious?"
Hadi mimi naona ni jaba.
Like Hiyo ni kitu hata inakuingia kwa akili vizuri, eh. Unaniambiaje naweza kutana na vitu zenye ni za ajabu kwa njia? Alafu kwanza akwambia ati mtu maybe spirit ama nini, anakuambia sungura ama ukutane na mtu mwenye ako na miguu za nini, za punda, and you are like, "Are you serious? Hizo ni jaba bana. Mi ni mtu wa Nairobi, sijaisikia kitu kama hiyo." So ananiambia, "Buda, nimezaliwa hapa, so mi nakuambia kitu yenye najua." Nikamwambia, "We achana na hizo jaba." So ndio ufike kwetu kulikuwa na mchawi fulani alikuwa anaishi fulani nini kanjia fulani, unaenda hivi hapo kuna mchawi. So sitaki kutaja jina isikue, lakini sahii hawezi nijua. Hiyo time nilikuwa primary, sahii niko ya ndevu, hawezi nijua.
Unataka ocha mzee ni
Ai, siendangi ocha nikiwa tangu tu high school sijaienda hiyo ocha hiyo side.
Okay.
So ni mtu anijui sahii vile nakaa. So kulikuwa na mchawi hiyo place. So nimepita hapo tu, kupita tu ako kakona tu hivi, nasikia nafuatwa. Alafu sasa ni ile naangalia, hakuna mtu. So unasikianga tu zile instincts zikikwambia unafuatwa, na unasikia mpaka miguu, unasimama, miguu zinaacha kunini, unaangalia hakuna mtu. Alafu tulikuwa na tule tutochi twa betri za nini, za watch, tutochi fulani hivi kadogo kanamulika kama mpaka pale kwa ile mlango. Unamulika, hakuna mtu. Ai, unaanza kujiambia, rada. Tulikuwa tunavaa hizi maflota, lakini si flota za kisasa, kulikuwa na flota zingine tu za kitambo. Tunatoa, nashika kwa mkono juu mbio naenda kutoka hapo. Haya, naanza kukaa nikaa nakimbia kimbia hivi haraka tena, miguu zinakimbia. Ai, and you are like, "Ai, hapana, hapa nataka kutoka teke ingine." So kwenda tu kukimbia hivi, mbele yangu kwanza mtu alipita, nikadhani sijaona vizuri, na saa hiyo kuna mahindi kwanza, hiyo time sasa ya mahindi ndio sasa kitu ina happeningi. So nikadhani maybe ni illusions zangu kulingana na vile na feel kidogo. Kwenda tena, mtu akapita tena, akaingia tena another side, the same same, I guess ni the same same person because alikuwa tu amevaa white hivyo. Hey, kidogo naona tu hapa kwa gate kuna gate ya mtu inakuanga hapa, alafu hapa kuna kuanga na kakitu. Si unajua ukiingia hivi kwa gate unakuanga wameweka allowance fulani hivi, mtu anaweza jificha hapo. Naona kakitu tu kametokea tu hapo tu. Mi nikajua tu hii ni sungura kawaida. Hey, lakini kuangalia vizuri na tochi, ai bana, huyu mzako na panga.
Sungura iko na panga.
Kwani hii sungura? Hey, bana, sasa ni sungura, lakini sasa mikono ni za mtu.
Unashikaje panga mzee? How does it handle the panga?
Like sio mikono za sungura, sasa ni mikono za mtu. Miguu ni za mtu, lakini mwili ni ya sungura. Like mikanyagio ni ya mtu, lakini nini, mwili ni ya sungura. So ni utoke sasa mbio.
Hiyo ni trick. Hiyo ni trick.
Huko mkunywa pombe.
Hadi sijai kunywa pombe, lakini vitu nilikuwa naona huko, buda, vitu nilikuwa naona huko, ai, mi nakwambia.
Buda. Ncho inakaje huko mzee?
Alafu nini, alafu sasa mi kitu yenye ilifanyanga niamini these things are real ni kitu yenye iko nini, tulikuwa tumeenda kuogelea nini, mto fulani ilikuwa huko inaitwa Kipsangwi na huko. So tumeenda kuogelea hiyo nini, hiyo kwa hiyo msituni. Okay, ni msituni, then kiwanja hata watu wanaweza chezea ball, then mto. So tulikuwa tunapenda kwenda tunaogelea kwa hiyo mto. So ikifika 6 kamili kunaingia giza, like giza tu inaingia direct, na ukiangalia kwingine hakuna giza, like ni kwa hii msituni sasa. So mmekaa hivi, mnaanza kusikia jamaa tu anakuambia tu, "Eh bana, acha kunigonga kofi kwa mgongo." Unamwambia, "Bana, mimi sijakuguza buda, huoni hata niko kwa maji, nakugongaje nikiwa bana wewe na huko kwa maji pia unasikia yako."
Ai. Hey, we.
Sasa ni hapa.
Disclaimer, si Western kwote. Kwetu ni Busia kunanga hizo.
Ai, sasa mnatoka teke.
Kwetu.
So hiyo time, but nowadays, I guess nowadays nini, western imechange, because nowadays hata kumechanuka chanuka, watu wanajenga sana huko bana. Those days watu wako wanajenga sana. In fact ulikuwa unajenga nyumba unakufa kwanza, kama umejenga nyumba ya permanent zile za mawe zile,
Yeah.
Kwa nini?
unakufa.
Hiyo nishaambiwa by the way na mkango aliniambia. Hata kwetu by the way sikia kitambo ilikuwa kujenga si iko ilikuwa mabati.
Mbona?
Ukijenga mabati mzee una dedi.
Ukijenga tu nyumba kali tu unadedi.
Like kitambo kitambo my uncle was telling me that huko kwao kwetu ni Busia. So huko kuna hiyo time ati kujenga nyumba mabati ukiwa young una dead because una feel kama umeanza kuomo.
But siku hizi haiko. Siku hizi
Kwani wako wanaisha mtu aomoke ama?
nyumba mingi zilikuwa za matope, mzee.
Ni matope tu.
Watu walikuwa wanatengeneza mud house hiyo time yao. So mtu ukika like a whole mabati, like a whole mabati house inakaa ni kama mzee, umeanza kuomoka nini?
Ni either
Unatuachaje?
mtaachana na bibi ama mtu atakufa, huyo wewe mwenye anajenga atakufa.
Mkwe
Na
Ama uchizi.
wazimu.
zilikuwa zina happen kwa sababu mi nimeona hadi watu wakikufa after kujenga, hata kabla hajamalizia.
Exactly. Yeah.
Amemaliza vizuri but hajamaliza kuivarnish nini, anakufa. Wengine naona anaachana na bibi. So I think the beliefs they took over, like those beliefs they really happened to them. Because mimi I don't believe ati naweza jenga nyumba na Mungu ndio amenisaidia nifike hapo na nikufe.
But siku hizi haziko because kwetu
Yeah, siku hizi naona watu wanajenga hadi ma mansion.
in fact kwetu kuna area yetu ma mansion ni mbaya sana.
Hiyo
Mansion wamejenga mansion watu si kwetu area.
ni I think
Oh, ni huko mbele kwenye kuna watu wengi.
Kwetu hakuna mansion. Ni around by the kuko very developed.
Yeah, nimesikia kitu kama
Ushasikia pale inaitwa Seaport? So area. Ende ma mansion mzee pako unashangaa huyu jamaa anaishiaje ocha. Kwa hivyo hiyo story iliisha yote.
siku hizi. Yeah, iliishanga cause mimi hiyo time I was in primary, so nilikuwa naona hizo vitu zikihappen like nini, every end of the week matanga, every end of the week, like nini, ocha ilikuanga matanga ni tarehe.
matanga juu ya msi amejenga nyumba.
So watu wamerogwa.
Umerogo unakufa. Hadi kasichana kadogo tu.
Hata
How old are you?
I'm turning 23.
23. That girl was even not even 20, hata hakuwa amefika 19. Lakini udem all of a sudden sijui akafura, sijui tumbo nini, na akadedi like kimchezo mchezo. Na alikuwa mtu mwenye namjua, ni beshte yangu. Alikuwa anakuja hata mtaa, tunapika, tunakula, kwa sababu western ilikuanga mtu akikuja lazima tu mpike ugali.
Inakuanga hivyo hata sahi.
Yeah, hadi saa hii nikidhani, si ndio?
Signature, eh?
Yeah, hiyo ni signature tu. Ilikuanga lazima tu kupikwe. So alikuwa anakuja, mgeni hawezi kuja na mkose kupika. So alikuwa anakuja hata kama ni beshte yako, bora amekuja kwenu, mnapika.
Ni chance ya food.
Yeah, yo mnacheza na hiyo food. Na alikuwa dem na alikuwa na dimbu mbaya sana. So
Kuna mtu alisemaje ati walio watafutanga tu chance ya kukula.
kachance kakijitokeza tu hivi,
Umenikumbusha story. Ati kitu kidogo lazima tu watu wakule.
akula mpaka kuku zenu zinaelekea kuisha bana na waoni.
Hapo kwa chakula. By the siko ubaya, but uki invite mtu kwako, hii chakula ni kidogo, ufai kumpe, usimwambie ati karibu. Mimi nishaenda kwa kwangu fulani, sawa. Alafu akaniambia karibu tukule. Nikamwambia mimi niko sawa. Juu naangalia situation, naona hii chakula ni kidogo. Ka insist mara pili, nikasema mimi niko sawa. Na nikajiambia ndani ya juu si ati niko sawa, niko ubao.
Unajua tu
But najiambia ndani ya roho, ukisema mara tatu, nani Samuel pia aliitwa mara ya tatu ndo akaitika. Kiti kuitwa.
Ya
Mungu naye angushangi ya tatu akasema aje, basi kuja uonje.
kumbe ulionja yote.
Oh, kalamba.
Kamwambia tu leta maji. Basi sijai mbona kuna wale wasi wenye wanaweza kutoa kwa mix ya chakula bila yeye kujua.
Inakuanga hivyo. Kwanza kama mnakula, kwanza najua wewe hadi hii mboga najua inakuudhi sana.
Ati Mike, najua upendangi kukula ya kwa but leo ni siku ya mwisho. Leo ni siku, najua ndio unasema unataka kwenda. Leo ndo siku ya mwisho ndakubali uende.
Ama saa ile mnakula ugali imewekelewa hapo, ukitaka tu kujua huu mtu hataki ukule na ni kidogo, unaonanga tu familia. Sasa wale wa familia nikawa wanakuanga wameambiana vile watamega mgeni una mega nusu, nina mega hii nusu ingine tunamwachia kaka kuota. Nasikianga tu kitu ime alafu wanafinyanga na hapa.
Kuna wageni wengine wanaweza kuja kwako na
Ama food ikuja watu wanakasirika. Kila mtu anafura. Unajua tu hapa si welcome.
Unashindwa. Unajua mimi nakumbuka mimi na bro yangu tulikuwa tunapika.
Unashindwa kwa isemi tu tumeweka juu ya meza ndo unaingia. Alafu nasikia anaanza na kuna news ingine ya saa 1 nilikuwa nani saa 10.
Bana Pendo hata ongea. Pendo, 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 Pendo.
Pendo, experience zako kwani ni gani?
So, unajua hapa nyinyi mnaongelea Waluya mnakula.
Snitch kocha yenyu.
Mi ni Mjaka wanze, so ni Mjaka.
Wewe ni mjaka.
So kwa food you relate.
Wewe una relate tu kwa fish.
Relate.
You don't have Luhya friends.
Here we are. Sasa
Sasa acha nikwambie. Si mimi na bro yangu tulikuwa tunapika ugali ingine bigi. Mwenye atakata sio yeye anaanza kuchagua. Alafu hiyo time kwanza hiyo time ikiwa kwa moto tu tunatoa kasis.
Ai ai.
Tunakakunja vizuri. Siza kwa anakula sana. Actually sijui mbona Siza hajai kula sana since akiwa mdogo. Hadi mpaka saa hii Siza kuli sana. So kuna tule tubakuli twa chuma, twa mabati tudogo hivi. Unamwekea tu hapo hadi atabakisha hiyo food. Lakini mimi na bro, ujue hiyo food, hiyo ugali unaenda kukatana, hiyo ndio yenye tena itakuwa breakfast. So lazima uangalie vile unakata. Ukikata tu piece side moja ikuwe kubwa kuliko ingine, ujue si unachagua. Alafu tulikuanga na duty ya kukata. So ka leo ni mimi, kesho ni yeye, kesho kutwa mimi.
Hey.
Mimi nishaipelekwa ocha na mzee wangu. Kutupeleka ocha. Mnaangalia nyuma kazi mnaitwa mkule pamoja. Jipata kwa situation. Wewe ni wa Nairobi hujazoea hizi. So hakuna hiyo ugali imewekwa tu hivi.
Umezoea ile ya kukata kata hivi ugali.
So mboga ikaletwa, tukaambiwa okay, mnaweza kula. Nilipiga tu hivi kurudi.
Isha isha. Unaona msichana lamba sana.
Unapata ugali inaisha hadi unaanza kusema haki ya Mungu ni ma.
Unajua,
Hii ni gani?
Actually, mi nime-experience hii. My great grandma ni Mluya, anaishi Busia. My great grandma alikuwa Mluya.
kumbe ni wa kwetu.
Ni wa kwenyu.
Kumbe wewe ni Mluya by blood.
So my great.
You are part Luhya.
So tukapelekwa ocha.
By blood.
Mi ilikuwa venye sister yako, mi ni mtu wa kusumbua kukula. Mi nilikuwa kugongwa ndo nikule. So tumepelekwa ocha na mam.
Hey.
Mam sasa ameenda kutembelea shosho yake.
Yo Grace hadi mimi nifuate.
Tukaekwa wote tukule. Mi venye nilichuna ugali ya kwanza, kwenda kufikisha hivi kwa mdomo, sijafikisha bado. Kuangalia sahani ni empty.
Unaitwa na nani? Ah, unasema nini?
Empty.
Ile ni vita.
Yaani nimemonya tu hivi.
Ukirudi unaanza kushangaa, rada. Pale inakuanga vita.
Nakumbuka unajua tukiendanga ocha sasa sisi tuko na mbwangaje. Unajua sasa sisi tumezoea, unajua ukiwa food, unajua sasa food ukienda ocha wanapika food mingi sana.
Yeah.
Ni very crazy. So when you're there and sasa unajua sasa sisi tujazoea kula hiyo, like unajua tukiwa kwetu sisi unakula unapika ugali tukiwa home huko Nairobi inakatwa kila mtu kwa sania. So umeenda pale ocha umewekewa kiugali kibigi sana, afu unaambiwa watu wakati kwa ugali mzee, lakini kama tabu huko. So unakulianga tu hapo katika.
Katikati.
So just tumezoea, unajua sasa ukiwa kwa sahani yako unakula na pesa yako, wewe ndio mbio mbio.
Yeah, uendi
So kuna mpango tu kula haraka kabla fulani ya kama. Unajua ocha, unajua na tabia fulani ocha.
Kuna ule mtu mwenye hiyo,
Kuna tu mtu ataingia hapo mzee.
kuna ule tu mtu mwenye lazima tu.
Alafu unajua ocha inakuangaje? Ikifika masaa ya kula hivi kuna wasee hupita pitanga hapo. Unasikia umesalimiana, mama nani? Jua katwa. Unasikia kuja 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 ukule. Unajua sasa, unajua, watu ocha unishinda. Watu wako generous mbaya vibaya.
Ocha uanga wanakukaribisha.
Hadi unisinya.
Kila wewe unakaribishanga kila mtu.
Mtu anapita hapo, mtu anapita hicho unasikia ameitwa.
Hadi unakasirika. Aki
Aura.
Unashindwa.
chakula ni kidogo.
Chakula kwani yao ndi chakula ni.
Unaumwa mzee kwa sababu unajua kwanza maparo wako wengi wanakula kifo. Sasa unajua sikia. Kuja tu kuna ugali hapa chini. Unajua nyinyi ndio watoi sasa. Nyinyi hamkuli poa. So sikia kimbaba kizima kimekuja.
We ushaikuwa home.
Anapiga fist mzee. Mabaki kama yangu mzee. Mabaki.
Wacha hata feast. Ushaikuwa home, mnaanza kudishi, alafu jirani mgeni anaingia. Mzazi badala achukue yao, anaanza kuchuna kwa yenyu.
Anakata kwa yenu.
Sina kuanga hivyo.
Ati wekea tu kidogo.
Unajua hawa ni watoto.
Alafu inapata wewe ndo mwenye ulikuwa umeweka hii nyama ndakula ya mwisho.
Unajua
Ya kutengeneza mdomo.
Ati nyama ndo ndakula ya mwisho.
unaanza kana sukuma. Kumbe hapo mgeni anakaa unaambiwa sasa tutoe mbili mbili hapa.
Hao wengine walimaliza nyama, wewe ndo umebakisha. Wewe ni mgeni.
Acha hata hii nyama yako, juu hao wameshamaliza yao.
Hey.
Acha tu tumweke. Unajua hii kitu imenikumbusha, kuna wakati tulikuwa tunapika chapo ilikuwa December. Sasa hiyo type chapo ilikuwa ya maana sana. So ilikuwa inapikwa December peke yake. So hizi siku zingine ilikuwa tu mkorogo, tu mkorogo. Lakini chapo chapati ni ya December. So kuna mzee fulani alikuwa anaishingi sasa huko kwa kona huko mwisho, ukiangalia ni mamiti lakini hapa kuna kanyumba kake hapo. Alikuwa anaishi hapo na mtoto wake. So huyo mzee akapita, ilikuwa December, so mtoto wake alikuwa amesafiri, sijui alikuwa ameenda wapi. So alikuwa peke yake. Mzee anapita na tunapika chapo. Alafu tulikuwa ile design tunapika chapo tukiweka kwa ndoo, tulikuwa tunapika chapo mingi. Sasa huyu mzee anaenda kupita, alafu madhe na ni mimi bana napika hizo chapo. Unajua tu moto ya ocha vile inakuanga. Sasa hiyo tunapikia hapo nje.
Alafu hiyo time za chapo ulikuwa upiki ndani hapo nje. So huyo mzee kupita. Alafu madhi anambia, "Ah, habari mama baba Iminza." Anambia, mtoto wake alikuwa anaitwa Iminza, hata nimesema hivyo nikakumbuka. Alikuwa anaitwa Iminza. Anambia, "Habari baba Iminza." "Ah, mzuri." Sasa anaenda kupita. "Ah, huko? Niko naona tu mnafanya mambo mambo hapo ya Christmas." Anambia, "Ah, si kuja tu kule." "Ah, hata nilikuwa nimesahau."
Uko like nakuja kukula nini?
Anarudi bana. Like mpaka niliangalia tu madhe hivi nikamwambia, I wish wewe ndio ungekuwa unapika hizi chapo usikie. Naona unaitiania chapo na unajua hizi chapo tunakulanga mpaka tarehe 1.
Sasa unaona bado kusema kweli yenyewe kwa mtu yule kuna kasirika msee, wageni wakikaa msee ya food.
Ulikuwa wageni wakikaa msaa food, una jam.
Hadi mimi nilikuwa nakasirika. Hadi mimi nilikuwa nakasirika.
Kwanza kama uko Western. Huku Nairobi at least ulikuwa unaambiwa enda cheza.
Walio nini ma destroyer mzee. Side ya food naye hapana. That is bad news.
Side ya food.
Bad news, bad news.
Unaonanga wanauana. Uliona ule mwenye waliuana na nini brothers wakauana kwa sababu ya ugali. Ugali imewekwa kwa meza, huyu msee anataka kumega, huyu anamwambia ngoja mboga iive.
Huyu akatangoja kamado.
Huyu naye anakataa kungoja, anataka kumega hii akule na maji. Ule msee aliona, like aliona huyu msee atakuwa amekula nyingi akimega. Waliletana juu, imagine mpaka akaua mwenzake juu ya ugali. Sembe buda guy.
So imekuwa true sana.
Hey.
Kwa amazing. Kwa wale wenye wamewatch, thanks sana for watching.
Yeah.
Tukimalizia. Kila msee kama usalimia watu, jambo la mwisho.
Habari yenu watu. Mimi kama mnavyonijua ni Arjun Michael. Yeah, and mmekuwa wa true sana na mazee, hata sijui niwaambie aje. Asanteni sana. Yeah, na muendelee kutusupport, muendelee kushare hizi vitu. Tunataka subscribers wengi na views wengi. Yeah.
Mimi kusema tu thank you, at least finally nimekuja, nime reminisce, nime back to the seat, eh. It's been long, eh. Alafu tafadhali walio siku hizo tumesema hapa siku hizo walio wafanyangi hiyo za kitambo.
Hizo ni vitu za kitambo, alafu siku hizi sionangi tukiuana juu ya ugali. So yeah, maintain that pace. I love that.
Wenye wanajua gale kwangi wetu wanakuwa kuja na mama yao. Sasa
Ni wale wazazi wenye unakuwa
Wale wa baba ndo wanaanza.
sisi nasemanga hivyo, sisi nasema huyu alikuja na mama yake.
mzee, huyu
Huyu alikuja na
Huyu
alikuja na mama yake.
mamake, huyu si wetu huyu.
alikuja na mama. Huyu si wetu. Sasa yao kuja huku wamekuja na mama yao.
Yeah.
Sasa okay, thank you so much for having me by the way. Next time pia mkiita, if I will, nitakuwa around, nitakaa mtu sawa.
Yeah. Tutakuforce tu.
Yeah.
Yeah.
Hello, so guys, it has been an amazing session. I am going to kuwakumbusha to support our Senior Squire pages. That goes for Senior Squire and also my personal page, that is Jackie Pendo. Anywhere site zote kuna Senior Squire, every site. Lavington.
Huyu asikiangi kwa pesa.
Venue ni Lavington.
Anasikianga kwa ugali.
Venue ni Lavington. Yeah.
Kuna watu hawajaifika Lavington, but ni sawa.
Hata ni vizuri kujiongelea.
Yeah, so guys, so thanks sana for watching. Mimi sijasema
Ah, hujaifika, hujaifika. Hujaifika. Hapo ndo main road.
ati kwa Waluya hiyo ndo stage ya kwanza.
Stage ya kwanza kwa Waluya inakuanga nini?
Oh.
Kunaitwa aje?
Na
Mbele ya Kangemi, Uthiru. Uthiru ndio inakuanga stage ya kwanza ya Walunje.
ati ukifika, hiyo ndio inakuwa stage ya mwisho in fact.
Ya kwanza.
Ukifika Kawangware kuna ndugu yako anaishi.
Ukifika hapa juu, unaambiwanga tu ukifika pale, ndio maana wanajenga bado hiyo nini, hiyo nini flyover. Ukifika tu hapo flyover shuka.
Hapo.
Hapo tu juu ya flyover nitakukujia hapo.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani
sasa.
Yeah, wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.